Before tuanze hii sitting arrangement ni very unfair. But mimi tu
Yeah, that's what I was talking about.
Eh?
That's what I was talking about before tuanze.
You
If everyone is comfortable.
Sasa tukianza niliambia akuje hapa mkakata.
Hatukukata.
Oh, tushaanza.
Ukaribisha watu back to the podcast.
Guys, welcome back. Yeah, so tulikuwa
Hizi news, welcome back.
Oh.
Ama kidogo anze kusema I am back.
Ati I'm back. Bana hizi news.
Monica anasema?
Maji unakuanga aje?
Bana patia Monica maji.
Monica anataka maji mpya.
Ama show iishe.
Monica anasema anataka maji mpya.
Yesu kamwambia mwana Msamaria kunywa maji.
Hebu unanishikia na feel kama wale wa crusade kitambo, achana nayo. Achana na mic yako.
Bana mzee kama nimemaza maji ya nini? Ndio mna nilie maji.
My super director.
Tushaanza manze.
Unaweza tusaidia na maji huko?
Path yake ni, unaona hiyo path yake ya kupita ni ngumu. It's a nuisance like, So
So where were we?
Jana ulikuwa?
Alan Muna.
Alan, ndio maana hatukutaka akae hiyo kiti. Those are one of the reasons. Ana divert. Yeye ndio host na ana divert story.
Sawa, tulikuwa ngapi beda?
Ona sasa.
Watu hapa mzee, wewe endelea.
Mwalimu, tulikuwa ngapi? Oh.
Ona tu.
Amtaacha kunisumbua hadi nyinyi sama limefika. Monica, introduce.
Ama ni hiyo koti.
Alan kunywa maji.
Ama ni hiyo koti.
Introduce.
Niseme hi guys.
Chagua.
Tumia kamera 1.
Asi kamera ni one.
Si ndio nimesema hivi? Si ndivyo nimesema?
Monica, Miss Mwangangi on all social media platforms. Yeah.
Bedha na sasa tukisema social media platforms zetu.
Manu nyamaza, social media nitakupea nani?
Social media. Wewe nimeongea Kiswahili.
Yeah.
Ndio vyombo vya habari
So mwalimu, tulikuwa kwako. Tulikuwa ngapi baida?
Be serious, guys. We were just from asking
Tumia mic.
the questions that we had. No, I don't need a mic, guys. We were asking Mwalimu the questions that we had, and we had just finished with you, right?
Yes.
You had just asked about what was it? What had you asked?
I had asked, Why is it that teachers prefer to go with bright students in class more than those that are slow learners?
Yes. Yes. Yes, yes. And I believe Yes.
And he answered, actually. He did.
That's where we were.
So, Monica, tulikuwa tunauliza swali.
Introduce kwanza Jule mwalimu.
Oh,
You are so poor in person and also in introducing people.
Fanya hivi. Kuwa host.
This is personal.
Mike.
Yeah, huyu anaitwa Victor.
Mike next utatoka hapa.
Huyu anaitwa Manu. Manu ni
Hakuna haja kuniintroduce kwa Monica.
Huyu anaitwa Victor.
Hakuna haja kuniintroduce kwa Monica.
Huyu ni part of the ana cheo yote.
Ako tu juu ya kukua.
Unaona mtu? Huyu anaitwa have the privilege of saying your name.
Sami.
Sami. Yeye ni mwalimu.
He's a teacher.
Yeah.
Yeah.
Alafu huyu anaitwa Betty.
Ai, kidogo nitakufa tena. Unakuwa na kiherehere.
Au useme introduce kwa kiti yako, acha ni introduce kwa kiti yangu.
Yeah.
Huyu anaitwa Betty. Betty, si ndio?
Amesikia. Unajua kwani kuna
What's up? What's up?
Alafu huyu anaitwa Monica.
Hiyo kiti amekaa.
Yes.
Umewajua?
Tuendelee tu.
Si hadi na kuintroduce wakujue.
Ameshajiintroduce. Kama ndio mzee yake.
Yeah.
All right.
Hey.
Yeah, so tulikuwa tunauliza swali. Yeah.
Okay, it was more of a discussion, but you can ask a question, eh?
Yeah.
Because today tunaongea na story.
Yeah.
Ulikuwa unasema topic ni gani?
Ni school life.
High school life, yeah.
Anything school, eh? Like okay, experiences, especially because ni mwalimu sasa alikuwa hapa kwa any question related to a teacher.
Yeah.
So we can ask a question or we can just bring up anything yenye, especially because of kwa experience yako ya shule.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ile kitu nakongomeka kwa roho.
Mimi hakuna, nilikuwa danda mbaya.
Sawa.
Kwanza maths. Oh my god. Math science.
Ai, jamani.
Unaenda straight to the point, man. What? Na sisi venye
Uh-huh. Tell us your experience.
Unaona Gen Z are
sisi venye tume cut the corners.
Unaona, hapana, mimi acha nikwambie math science.
Mm.
Aki nilikuwa naona hivi naanza kulia. Lakini kwa class napata yote. Ikifika exam naona giza.
Lakini huko dada, unafinya alikuwa anaweka exam, hizo swali za exam huko amefundisha.
Yeah.
You are just disagreeing with the examiner.
Umefanya vitu za form 3 alafu anakuletea za university. So
Ni kama nakwambia ati between an orange and color orange, which one is orange?
Ati wa?
Yeah.
So na exam inakuanga hivi.
Doesn't make sense.
But I think I enjoyed my high school life.
Mm-hmm.
Apart from tuseme primary.
Chaipite tu hivyo.
Primary hata sikuenjoy anything. Niliteseka. High school ndo nili have fun.
Mm-hmm.
Juu kwanza kitu ya kwanza babangu alinipeleka shule hata iko kwa Google Maps. Hiyo shule wewe unajua mahali ilikwanga kutoka kwa barabara iko mbali huko ndani huko ndani.
Mm.
Ukifika shule lashes ni brown. Hai, nilikuwa nateseka but nili have fun. Alafu nikapatana na Wameru, yani sijui wanakaaje. No offense. We
Mm.
but anyways.
You should be comfortable, sir.
Sasa
Do you have something to say?
Hakupatana na wewe.
Do you have something to say?
Are you one of them?
no,
Hakupatana na wewe.
Are you one?
like nilipatananga na Wameru shule mzima, watu wa Nairobi ni kama watatu. Sasa hata unashindwa hii huku ni wapi.
Mm.
But chenye ilikuwa inanibamba na hiyo shule ni I think lessons, na pia chenye ilikuwa inanibamba high school ni drama, sijui nini.
Mm. Mm-hmm.
Alafu shule yetu prefects walikuwa na privileges, na from form 1 nimeishi kwa prefect.
Mm.
So nilikuwa tu niko tu, but nishaikuwa expelled for 3 months. Yani ama ni suspension, mi hata sijui.
Hey.
3 months kutoka 10th June hadi 10th October.
Suspended.
Sitawahi sahau.
So that's a whole term, mama.
Hiyo kwanza ilinifanya
Hiyo ni suspension.
That's a whole term. 3 months.
kwanza nilirudi shule kama nimenyolewa kipara. Hey, my dad was not playing about it. Una kwanza babangu alikuwa one.
Tunaelewa tu.
But I feel like shule yetu hivyo vile mmesema ati teachers used to focus on bright students kuliko the
dada.
Slow learners.
slow learners. We had a physics teacher alikuwa anaitwa Mr. Kinyo. Alikuwa anapanganga pepa za physics kutoka ule mwenye ampata the highest to the last one.
Mm.
Sasa akikuja class anasoma Diana ako na 70, sijui nani 50. Akifika kwa matati, na mimi nilikuwa tu najuanga siko hapo.
Asina matatu na uyuko.
Now you cook for that
Mimi nilikuwa huko kwa sijui 15.
15.
Sasa akifika huko ananiambia wewe Monica hata usijisumbue, tafuta yako hapo. Sana wewe utafute yako hapo. Unaona, shule yetu hadi ilikuwanga yani
Yaani umeanza zingine zimeanza.
Bele hapo kwa hiyo nataka kuuliza tu mwalimu swali hadi hapo. Hapo mwalimu amesema kwa kupeana pepa.
Uh-huh.
Mwalimu, hii amngeweza kupeana pepa ile design yenyewe, amtaji grade.
Yeah.
Amtaji msee ampata ngapi? Unamuitia tu kujia. Lazima tuanzie tu wewe umpata 70.
najua hapana, najua mimi ni mdanda. Usinioneshe mimi ni danda. Nipe tu nitaje nisikie Monica 07. Niende tu 07 yangu na confidence.
Lazima wa announce.
Kuna kitu kwa
Kwanza ilikuwa nafika watu wa namba ya simu.
And by the way, mwalimu, no, coming to think of it, now on a serious note though, because we know, like we've established, like kids are differently abled, maybe mentally, let me use that one.
Yeah. Mm.
Do you think it still serves a purpose for teachers to, like the way she's saying, publicly put out grades za mtu hapo when you know these kids are different, they are able differently? Because someone was also arguing that that is the way we enhance negative competition, because hata sahi in the world that is we are living in, utapata mtu anakuuliza after reunion or nini, imepatana na watu, we unafanya kazi wapi?
Mm.
Wewe sio ati ndio aone mahali umefika ama ndio aone am I better than you. Like we are still competing.
Yeah.
No one is competing against themselves. Like how was I last year, am I better this year? It's like unajipimanisha na huyu anafanya nini, huyu anafanya nini. Do you think it stems from that?
Mm.
And what is your take on hey, what is your take on?
Tuko kwa teko.
Ah.
So smart.
You're so smart.
Poa, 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 poa. Hey, hey.
Yes, what is your take on that? Like, is there a different approach you think as a teacher or teachers should use in terms of that grading mtu na success level yake na growth yake Do we have to do it interpersonally, or what is your opinion on that?
Yeah, I think hata hiyo ndio CBC imeletwa. That's why CBC iko, kwa sababu CBC iendi na hiyo grading system whereby eti kuna wa kwanza na wa mwisho na hizo magrades. CBC unapata tu wana iko na meeting expectation, exceeding expectation na yani wana engage tu. So maybe from 70 to 100 au ni watu wana exceed expectation. So at the end of the day unapata huwezi jua huyu msee ni wa 70 ama ni wa 60. Sijui mtu wa 70 na wa 90 wote wamewekewa exceeding expectation. So nadhani that's why CBC imekam because hata scholars waliangalia wakaona 844 ina favor few, inaumiza the rest, kwa sababu kwa class ya watu ya mtu 80, kama nilisoma class primary ilikuwa na mtu 80, ni watano machopi, wale wengine ni wengine. Ni
Kina Monica.
Kwa hao wengine, pole. For mtu kama mimi,
Hao wengine ni akina Monica.
ndio nataka tuipe jina. For mtu kama mimi mwenye sijui CBC hizo levels. Mtu kama huyu mwenye alikuwa anatafutiwa huko, hiyo tutaita aje? Juu nimeona kuna wenye exceeding expectation. Sasa huyu ni
Meeting expectation. Alafu kulikuwa na approaching expectation.
under 15 tutawaita
Nadhani hizo ziko nne. Ziko nne.
Hakuna can do better.
Ama
Hakuna can do better, hakuna pull up.
not in expectations.
Nadhani ya chini kabisa ni below, okay, kuna below expectation.
Unajua si
Yeah, kuna
Alafu below
Asa can do better.
Below expectation.
expectation kuna we?
Ai, zi, mimi sikuwa below.
Ndio nadhani.
Ah, okay, you can do better.
juu mimi
Acha nikwambie.
Okay.
nakumbuka kuna time fulani kulikuwa wanataja ma namba sasa tunaanza just primary tulikuwa almost 100 plus shule.
ama ni not expect.
Unafikiri ifika kwa msee fulani akauliza hii ni namba ama ni school fees?
We.
Mzee ako kwa 100 plus.
Guy.
Wow. Okay. Sawa sawa.
So nadhani 844 bedhe ilikuwa inafinyilia watu, na 844 ilikuwa inatoa, nadhani ilikuwa ni mzuri kutoa professionals.
Sawa sawa.
But unapata haisaidii kukuza wanafunzi. But CBC ni venye tu ni expensive because ndio inakuwa introduced.
Okay.
But I think pale mbele tutakuja kuishukuru hapo mbele.
All right, all right.
Yeah.
For now itatufinyilia because ni change, na unajua tu change inakujanga na nini yake kabla tena tu change kwa 844 tumekaa sana. Kwanza siku za kina Moi ama Kenyatta. Hizo tu siko nyinyi mnajua. Hadi sasa.
I think
Sawa sawa. Thank you.
there's a time in primary I got unajua shule yetu ilikuwanga ukipata below 50 kichapo. Na sasa ni kichapo mpaka wanaona kama alikuwa na 15, alibakisha ngapi afike 50.
Ai.
Yeah.
So my mom, oh, thanks to my mom, my mom got me shorts. Nivae ndani ya dress.
You are deep.
Anakupanga.
That is who we call an enabler.
Like alikuwa ananihurumia juu namwambia unajua leo ni leo kichapo.
Yes.
Akaniambia ndaenda Gikomba ndakuletea shorts.
Hey, you had a good mom.
Wa.
Yeah.
Hey, we gonna hey.
Mnaona nicheka. Akaenda Gikomba akaniletea short mbili.
You are like
Na nilikuwa naona shule watu wanavaa shorts mbili. Nikavaa ngapi?
Mbili.
Aya. Nikaendanga shule. Hiyo siku hatukuchapwa. Lakini sasa papers zinapelekwa kama ni za class 8 zinapelekwa class 6, ndo hao ndo wana mark. Sile kwa wanaandikia answers kwa blackboard, so wana mark.
True. Kulikuwa na hiyo. True.
So class yetu iko na watu kaa 120. Juu shule yetu ilikuwanga na streams 4. Hii stream iko na watu kaa 120, hiyo ingine 127, hizo two numbers. So mi nikaendanga kuangalia pepa yangu. Nikaambiwanga na mtoto mwingine hapo, Monica 37.
ay ay.
Nikajua mimi niko na 37. Najua vile ndafanya. Nikaongojeanga huyo teacher, alikuwa na ofisi, huyo teacher wa math, na alikuanga na kiboko ingine anashona kama hivi. Na ni blada. Na kwambia ilikuwa uchungu. Ukifikiria hivi unashikwa na unafika mwisho wa mawazo. Nikaenda. So niliendanga kwa ofisi yake nikaanza kutafuta pepa yangu mpaka nikaipata. Nikajua mimi sitachapwa. Nikajiambia huyu teacher akipata hii pepa haiko, hata niuliza pepa iko wapi. Mimi sijui. It's not my business. Hiyo it's his business.
Yeah.
I deal na business yake. Mimi si mwalimu. Nilichukua nikararua.
Ay.
Nikaenda chill.
Hey.
Mwalimu, watoto kama ulikuwa unahandle aje?
Aki nilichukuanga poleni. Nikararua. Nikaendanga class. So nikakaa class, mabeshte zangu wamepatiwa wamepepa, mwingine hata amerong number 1 dance.
Hadi ilikuwa ikifika ati ngoja.
Nyamaza kwanza hiyo story.
Ilikuwa inafika pepo umerong number 1 wewe ukwishe.
Si niko 1 mpaka 10, nilikuwa ukiata hiyo naumia.
What?
1 to 10 like kwanza unarongaje tens, ilikuwa tens 100.
1 to 10 nilikuwa ukiata unaumia.
In 100.
Hizo unarongaje?
One.
Write numbers in words.
Rafiki yangu Danzi hapo amerong. Mi teacher akisema number 1 anaona sisimami. Number 2 sisimami. Monica, umekuwa hivi chopi lini? Monica, karatasi yako iko wapi?
Mm.
Ah, cha mimi sijapata. And that was it. Like hivyo ndo vile niliepuka hiyo kichapo.
Mm-hmm. Yeah.
But shule ulikuwa unaundwa. Yaani ulikuwa unachapwa mpaka unakaa hivi unaanza kuquestion wazazi wako. Kwani
Wanajuanga tukichapwa hivi.
Bado wananichukia.
but sasa nilikuwa naonanga time ya social studies ndo mnachapwa sana.
Mm-hmm.
Juu wetu wa social ni kama alikuwa anapigwa home. Like alikuwa na hasira. Alikuwa anakuja vile alafu aniiti na jina yangu. Yaani alikuwa na madharau. Ananiita Kalonzo. Alafu yote
What?
Ai jamani.
Wewe utaangusha light.
Wewe Kalonzo, kwa nini Kalonzo?
alikuwa ananiita Kalonzo juu Kalonzo alikuwa ashavuma. Sasa Kalonzo huyo politician.
Oh.
Uh-huh.
Kalonzo kuja hapa.
Enyewe.
We.
Anasema watu walale chini, watu wanachapa huku, watu wanachapa huku kwa huku.
Mbona kwa nini?
Yaani wasichana hataki kuchapa wasichana places sensitive, lakini anakwambia lala hapo ati mkono.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Namwambia hapana. Nakumbuka shorts zenye mamangu alinibaia. Namwambia hapana, unichapi mkono.
Yeah. Nyuma. Unajua kuna shot.
Walimu ulikuwa unadilaje na wanafunzi?
Kama hawa sasa.
First of all ni danda unajua. Ati wakipewa mtihani hadi mwalimu anastuka.
Unapiga suspension mzazi.
Okay, kuna tu watoto walikuwa tu ni special. Watoto walikuwa ni special.
That's a good name. That's a good name.
Hiyo jina special haimaanishi kenye mnafikiria.
Special.
It is a different special.
Alright, special.
Another way.
Sio special diet. Uh-uh.
Malizia statement.
Unaambia utanunua karatasi.
Okay, kuna wanafunzi walikuwa tu special, wapiti, si wamenyedhia, yani wako tu hivyo.
Special case. Mm-hmm.
So wakungedhia zaidi. Okay, pia nadhani hiyo ndio shida ya E844 ama system ya education ya Kenya. Sababu watoto kama hao wafai walete tu shule yoyote, wanafaa watafute special school. But sasa shida yetu, shida ya Kenya ni mtoto anafaa ende shule na tutafute ni shule gani, ni mtoto anafaa ende wapi shule.
Unachoma.
Na tukishasikia ile ndio inapitisha watoto wako si wa kupita, wewe unachukua tunamrusha huko juu umesikia ile inapitishanga watoto, na wewe hujui inapitisha watoto wapi.
Namweka hapo.
Kuna kupitisha watoto mitihani na kuna kupitisha watoto kwa njia ama kwa system ya masomo.
Ukweli.
So hiyo ndio shida, sababu unapata hata kwa shule pale nimekuwa, mtu hii ni wale wa kuandika, wanaandikanga foreign languages. Hata ukimwandikia kitu kwa blackboard, yeye atakopi na foreign language, ana speak in tongues kwa vitabu. So unapata huyu mtu umeandika, ungedhani hata si tuna dictate, unaandika like yake copy ana copy tu in tongues. You cannot even really tell huyu mtu hii ati ni mjinga,
Yes.
Monica
Na atakuwa tu daktari.
ni special.
Yeah.
So unapata si mjinga,
Si mjinga.
Atakuwa tu daktari.
ni special. Like sasa kuna hao wengineo.
ulikuwa special.
Hao wengineo si ati ni special, ni mjinga. Juu kama first time alipata 70,
We?
Uh-huh.
sasa amerudi kwa 30 kufanya.
Sasa kuna huyu mwenye
Unaona?
Hivyo ndo mnajiulizanga staff room. Hey.
na
Niko na swali.
sasa kama huyu mwenye hajai kufika hata 50.
Ngoja, niko na swali.
No, wait, listen.
Acha kwa Monica.
I was not, let me say stupid, but
Special.
Mm.
I was not stupid on nini.
Mm.
Ilikuwanga tu sciences na maths.
Mm.
But mimi nimekuwa language prefect for a minute high school.
Mm. Mm.
Like Swahili, English, history, CRE, hizo vitu zote nilikuwanga na get.
You just
Very good grades.
Mwambie tu ni baby girl hutaki kustruggle.
So unapata walimu
Ni tu sipendi hesabu.
Mwambie tu ni baby girl.
Yani inanikula kichwa. Baby girl hata hafai kuchoka. Na find peleka.
Find
Sasa wenyewe kwa mkono
Una Na find x nikipelekana nayo wapi? Ati zilikuwa vina vectors.
Vectors,
What's vectors? Nafanya nayo nini saa hii? Ati math table ni sijui fanye nini?
Yeah.
Natumia wapi?
Kama wewe ni dem na unapenda hesabu, please don't listen to huyu. Hiyo ni path ali decide. Hiyo ni wewe, usi confuse watu
Yeah.
No, hapana.
nje.
But you are right.
Yeah.
Baby girl was struggle.
Baby girl hata hafai kuumwa na kichwa.
Hii 2024.
How do you find X?
Sasa unaona kama sasa kama kwa Monique unapata kesi yake ni tofauti.
You want to hurt a baby.
Si ati ni mjinga. Sasa mwalimu akimwangalia anaona huyu nikimkaza tu kidogo hii math anaweza fanya nini? Juu kama amekuwa language prefect.
Anaweza. Yeah.
Hizi zingine ana perform vizuri.
Mm.
So tu ni hii math inaangusha grade zake.
Kujifanya anajifanya.
So anaona huyu niki
Lakini pia mwalimu anafaa elewe, mimi nilikuwa napata A CRE juu babangu ni pastor.
Mm-hmm. Mm.
Anahubiri hivi. Nikosa hiyo A kichapo kwa hiyo nyumba.
Mm-hmm.
Na babangu alikuwa anataka nikuwe lawyer. We should talk about parents telling kids what to do.
Mm-hmm.
But my dad wanted me to be a lawyer.
Yeah. Yeah.
Me, I didn't want to be a lawyer.
Mm-hmm.
Ati juu debate naenda sijui wapi naenda wapi. I don't want to be a lawyer.
Mm-hmm. Mm.
True.
Sitaki, sifanyi maths because I don't want to be a mathematician, a banker.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sitaki.
Mm-hmm.
Mimi chenye nataka kufanya, kizungu itanisaidia hapo nje.
Yeah.
Nikienda nipatane na mtu anaongea English, tutaongea English by the way.
Yeah.
Ukitaka British or whatever,
Yes.
British
Mm.
we will talk.
English.
Mm.
Yes.
At accent kichange.
American, we will talk.
Yeah.
Sawa.
Nita change accent.
Mm.
But hata Kiswahili ya Coast ndaongea.
Mm-hmm.
But ukiniambia hesabu, sijui science, sijui increases or decrease, increases.
Moles.
Niko kwa maandamano.
Na by the hapo.
I think mbona niko na issue moja hapa.
Mm-hmm.
For the teachers, mbona msifikirie maybe shida ni mwalimu.
Oh.
Kutoka the other side, maybe shida ni mwalimu because you understand vile you'll tell me that unajua mimi najuanga the brain of a human being ni ziko almost the same CC ukiangalia on level.
Mm-hmm.
Kwenye wajui CC waambie tusiassume kila mtu anajua. Tusiassume.
Brain ya watu ifanani.
Brain, una human brain.
Unasikia kuna special
No, human brain. Zukwa yuko equal. Vile sasa how you choose to use your brain.
Or how it shakes things.
Kuna mtu anatumia 1%, kuna mtu anatumia 10%, ina depend.
Yeah.
Hypothalamus na hizo eneo.
No, how you decide to use your, but then on a serious note, ni you kuanga tu kwa equal si wote.
Yeah. Mm-hmm.
Sasa how you choose to utilize yours. So unasema maybe the problem is the teacher. You maybe venye amesema sometimes the teachers wanaconcentrate na wale waerevu, wanachao special saa ingine.
Mm-hmm. Mm.
Unaona? The special. Unaona?
Mm. Mm.
So maybe the problem sometimes ni teachers. Na mimi I know one thing. Me I saw my auntie.
Mm-hmm.
My auntie alikuwa mtoto akifail, anaenda kupiga mwalimu.
We.
Serious. Ocha.
Wow.
My aunt mtu akisema yeye anaita mwalimu.
Sasa anauliza mwalimu nini?
Juu anasemaje? Sasa itakuwaje? People in the same class. Eh? That was the argument of my aunt. Wanafunzi kwa the same class. Mmoja anapata A, mwingine anapata E.
Mm.
Anashindwa kwa sababu alikuwa anapiga mwalimu, baadaye alikuwa anapiga mwalimu si jokes.
Yeah.
Yeye alikuwa anaenda na jembe. Serious.
Apiga mwalimu na jembe.
Si ndio? Anashindwa baadaye shule ilikuwa inamjua anyway. Walikuwa wanamjua.
Yaani anaenda shule kumlima.
So akishamaliza mtihani walimu walikuwa wanajionga.
Sawa. Huyu mwalimu akuje siku ya so iko hivyo.
Ya kulima.
So I think maybe sometimes I feel ni maybe sometimes una feel ni teacher because maybe mimi na feel aje as a good teacher unajuanga this one is special.
Mm-hmm.
I need a, and pia nahitaji a special way kudeal na yeye kujaribu kumimprove.
Mm.
Sasa this one is special in this way.
Mm.
Sasa jaribu kuwa usiweke at the same place, unaona?
Mm. Mm.
If in case kama nafundisha class mzima, I know nafundisha class mzima, nikifundisha, but sasa how I handle these special ones, inafaa ndio ku uplift spirit, because me one thing I believe ni everybody is smart.
Yeah.
No. Mtu ataka tu ile encouragement, si viboko. Kiboko si encouragement.
By the
Mm.
Unaona?
si uongo.
Encouragement ya maybe kumuongelesha ama ku look for any alternative way ya
Mm.
Yeah.
kudeal na huyu mtu, unaona? Because at the end of the day, vile umesema kweli, like the previous education hiyo type hiyo 844 ilikuwa about competition mostly.
Hapo
Na si ati kuunderstand, ilikuwa exams mtu kupita. That's the truth, because mimi nilisoma kupita, sikusoma ati nijue itanisaidia.
Mm.
Unaona? So I think the teachers wanafaa wafanye, they should go an extra mile, because at the end of the day you are being paid to do that. Mimi ni mzazi, nimelipa school fees, mtoto wangu nataka nimemleta shule ndio improve.
Yeah.
So teachers should just come up with alternative ways ya kudeal na different types of students.
Mm.
Venye saa tulisema probability shule. So au unatoa una separate, unajuanga ikifika hapa nitadeal nao hivi.
Yeah.
Huyu nitadeal nao katikati, itakuwa fit, unaona?
Mm.
But let me tell you something. I feel like talking to a student because you want them to do better makes sense when you're talking to them at that particular time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The moment you walk out of that door, whatever he said haita make sense anymore. That's why tulikuwa tunaletewanga speakers shule, and Huo speaker akishatoka hivi, you're focused, hata unatengeneza timetable.
Mm-hmm.
But sasa kesho hata you won't follow it.
Mm.
So like talking to a student or talking to someone, even right now, talking to someone, telling them how you feel, it makes sense your time.
Mhm.
Once you walk out of that door, whatever you talk to them about, or rather whatever you say to them, does not make sense. Unaona? And it's inachosha. Naweza sema inachosha. Hata mwalimu anachoka. Nimemwongelesha, umepelekwa guidance and counseling, hadi guidance and counseling chair lady anakujua.
Yeah.
Alikuwa anaitwa chair lady.
Umemwombea.
Amekuombea maombi. Hey, hadi umepelekwa kwa pastor wa church yenyu, but you're still not getting it.
Mapepo.
Unaona? So I feel like maneno za mtu or encouraging a student or a pupil makes sense, especially the special case ones. It makes sense when you're there. Ukishatoka, that's it. But a smart student atasikiza na atafollow. Yeah, me, I
So basically ni education system ama wafanye hivi ama introduce hivi, eh.
Yeah.
Unajua kuna mtu mwenye ni danda kwa vitabu but mechanic mnoma. So shule iko equipped enough yenyewe vile nimesema CBC, like maybe naweza try to solve something like that yenyewe you just categorize children. Unajua huyu najua anapenda kushika mawaya. Huyu anafanya KPLC.
Mm.
Muintroduce kwa nini, kwa story maybe inahusu na hiyo strength yake, unaona?
Yeah.
Like and one thing I know ni parents shida, and I think pia parents pia wanakuanga part of it, unaona?
Yeah.
Because at the end of the day parent anafaa kujua mtoto wake hata kushinda mwalimu sometimes. That is how hivyo inafaa ikuwe, lakini sasa
Mm.
Hata sio sometimes.
Always.
inakuanga wewe.
Ni always, ni always.
Always.
So like unaona kama mimi nikijua mtoto wangu strength yake ni maybe ni strength yake ni
Always.
What do you mean parent anafaa kujua mtoto?
mawaya kuliko mwalimu.
Kama parent wako hakusoma.
No, si kujua education, as in kujua like your strengths, eh.
No, it's not even funny.
Know
Kwa mimi
As in
your child. It is not even about education. It is about this is my kid. Nimekaa na yeye long enough to know that this is what ana respondingi hivi.
anapenda, najua anapenda hii, anaweza fanya hii.
Hata unaweza enda uambie mwalimu huyu hata mimi napiganga.
Exactly.
Au ukijaribu kumpiga haita work.
Yeah?
Unaona?
Haita work.
Inafaa ikuwe hivyo, unaona?
But I feel like when a parent ati we mi acha nikwambie, my mom will watch this. Sasa tu niseme. Me, my mom, when I used to come home with homework, my mom used to tell me, we kwanza mamangu anaongea anashedingi vitu na Kikamba. Alikuwanga tu anasema, we mimi unajua sikusoma. Plus ati hakusoma. Yes, alisoma, but anasema mimi hesabu hapana. Hata yeye hesabu. Mi kwanza I think my mom is the one who made me hate math, because mamangu alikuwa anasema yeye hapendi hesabu. My dad studied to be an architecture. So my dad loved physics, maths. Mi naonanga hadi saa hii akisaidia huyo brother yangu wa CBC, because hata CBC is based on how smart your parent is.
Exactly.
Teacher amesema anataka gitaa, mama yako afikirie vile atatengeneza hiyo gitaa, si wewe. So if your parent was sleeping in class, trust you me, utapeleka gitaa sijui na kaje shule.
Sasa na kama mzazi hakufanya CBC.
Hiyo ni shida yake. Teacher hataki kujua. In fact, what you have to do as a parent, I want a guitar. Teacher amesema anataka gitaa, enda tafuta chupa ya Sprite, tengeneza gitaa. Hata kama ni saa 5 ya usiku, bora kesho asubuhi apate hiyo gitaa hapo.
Exactly.
Unaona?
Mm.
So even CBC is based on your parents' mental, acha niseme tu mental capacity. Kama it's small, that's it. Wewe na hiyo akili yako utapata tu E. Hata yes.
So mtu akifanya fail na mzazi.
Ukifeli umefeli na mzazi.
Yeah.
Sasa ukifela hakuna venye mzazi atakupiga.
Actually uongo. The CBC is based on how is based on you and your parent are working together.
That was to the parents.
Mamangu ananipigia simu saa 5 ya usiku, brother yako ameitishwa, juzi aliniambia ameitishwa first aid kit.
Kuku.
Ati nimenunua Elastoplast. Sasa I was wondering, no, first aid kit unaweza get box, uingize tu hapo mavitu na uiandike hapo first aid kit. Unaona? So yeye anataka hiyo, anataka mtu mwenye atamwambia hivyo. Chukua box, wekeni Elastoplast, spirit na bandage, upeleke shule. Hizo kidogo zitampatia marks, 10 marks. But sasa mtu mwenye ako kama shosho atafikiriaje? Kuna watu wanalelewa na watu wazee. Unaona?
Kwambia ndio ulichuna ile mti, ile matawi.
Like ako tu.
They're fine.
Ile ni mti ya mwarobaini. Kata.
So it's iko tu. But me, I feel like even our parents walikwanga wanatu sukuma tusome juu hata yeye alikuwa tu, you know, si ati alikuwa tu, no, like anakusukuma usome, usikae ka Watu wanajua.
Kayeye. Kayeye.
My dad is learned. Where? My dad used to sit, anatoa hivi miwani, anaekelea kwa meza, anaeka gazeti huko kando, anakusomea. Juu kwanza unajua tulikuwa tunatokanga shule na like hizo me I feel like after nimetoka shule ndo babangu amepata peace of mind. Mi nilikuwa nawapea stress because nimetoka shule, nimekam home, nimekam na homework, hata hiyo na nikifanya hiyo homework, lakini atasikia tu nilienda shule na nikaingia shule. Anashangaa huyu shida yake ni gani? Aya, nimetoka shule, mi ni mgonjwa, nimekaa home, simezi madawa, niko tu home nikaa nimekuja holiday. So hata anashangaa huyu mtoto shida yake ni gani? Hadi ananiweka kwa maombi, lakini hata maombi haisikiki. Unaona? Hata maombi haisikiki.
You're a special kid.
Yaani kuna vitu zenye hata maombi haiwezi saidia.
Exactly.
Unaona? Uko shule, umeitwa juu ya kulala. Hadi babangu ananiambia, umepelekwa staff room juu ya kulala.
Ah.
Mimi nishailala kwa assembly siku mzima kutoka asubuhi hadi jioni. Na hata nikwambie sikukosa usingizi. Nilikuwa naona watoto.
Aziri yako ni special.
Wewe ni special.
Aziri wale wanalia walilala kwa assembly walikuwa wachomeka ya juu ulilala.
Mimi nimekasirika. Yaani ulala usingizi.
Nilijifunika hadi hivi. Na hiyo jua ilikuwa inachoma. Niko kwa assembly hivi hadi watu wanachungulia, like form fours wanachungulia kwa window. Wanasema na si yule ni Monica. Hey, mimi nalala. But I think chenye ilikuwa inanifanya ni work so hard high school ni results zetu zilikuwa zinasomangwa hapo mbele kwa assembly. So ka uko form 3 na form 1 hapo anajua Monica. Anajua tu Monica ni danda. Monica ni fala. Hata tufanye nini Monica elewangi. Anatusumbua huku nje lakini haelewi. Sasa hizo ndo vitu zenye zilikuwa zinanifanya na wakadi.
Alafu hakuna kitu mbaya kama ukwe mrembo alafu ni danda. Uende kanisani.
Hiyo inaitikiwa.
Hiyo inaitikiwa.
Aya yezi.
Sura mbaya dada ndio mbaya. Na hata kuexam.
Sasa danda, sura mbaya, ulemavu.
Ai.
Ulemavu.
Ai. Wala by the hiyo kusoma, by the kusoma hiyo grade kwa parade. Ama uko mnaona ilikuwa
Eti kwa sema kwa parade, I'm happy.
eh?
Wale kwa sema number 1 2 3.
Yaani walikuwa wanasoma form 4.
I guess doesn't. Eh?
Form 4 kwa parade.
That is wrong.
Yeah.
Mwalimu.
As in
Mount Kenya is wrong.
Nawasikia, lakini nadhani hizo ilikuwa ni award system ya 844, because 844 ilikuwa require people wakuwe awarded na encourage. Sasa huyu mwenye ame imotivate au our bright, our watu wa wanafunzi bright, na ifanye wale wengine wako chini wajitie nguvu na wajitie moyo.
Mm.
Sijui wajitie nini ingine, but wajitie tu. Yani they just encourage themselves in the
Sasa kitambi.
Wajiti hadi kitanzi.
Lord.
Ona imagine uko hapo unasoma namba 98. Hey.
Unaweza jitia pia motisha.
Embarrassing.
Unajitia motisha hivyo, hata tear gas unajitia.
Eh.
Yani bora tu ujitie.
Ah. Hiyo ni kujitie tu.
Bora tu wewe ujitie next
Eh.
Bora unajitia gas.
time. Next time uko mahali. Next time tu uko mahali.
Kabisa.
So hiyo ndio ilikuwa nini 844, lakini sasa unapata kwa CBC yote inakuwa discouraged. Wote wanafaa kuwe celebrated.
Yeah.
Hakuna ku call names. CBC ni hakuna call names. CBC ni mzazi akuja ambie mtoto wako alipata exceeding expectation. Akiuliza marks, hakuna marks ati ni 02 ama nini.
Yeah.
Ni hivyo kama ameenda.
Na sasa utajuaje mtoto wako?
Sasa ukiona tu hiyo alafu upewe nini?
Special case.
Sasa hapo ndio mwalimu anafaa akwambie, akuite kando akwambie huyu mtoto hivi na hivi na hivi. That's why tunapata CBC before I introduce walipeleka walimu waisomee.
Mm-hmm. Mm.
Waisomee. Na unapata hiyo inasaidia relationship. Umesema hiyo mwaka anafanya na mzazi. So relationship ya mzazi na mtoto itakuwa automatically. Mzazi atakuja tena nimechoka. Fanyia homework huko, hapana. Kutakuwa na relationship.
Mwalimu, niulize swali, wacha nimuulize. Do you think sisi wenye wengine wetu wenye walipitia 844, do you think tungesaidika better kama tungepitia CBC?
Of course, of course.
Okay. So we can blame it on the reluctant.
Kwanza mimi ningepitia CBC, hata sidhani ningekuwa mwalimu.
The system.
Naona ningekuwa pilot sasa. Juu ningetumia CBC. Juu hata wazazi wangu nyumbani wangeniaminia because tuna work now.
Yeah. Mm-hmm.
Na kama ni ndege tungeweza kutengeneza nao.
Mm-hmm.
Ile ya karatasi nikiwa mtoto. So unaona ingenichochea.
Yeah.
Na grow nikijua hata babangu alinitengeneza ndege. Hiyo kujichocha tu. So CBC ingetusaidia. Tunateseka sana saa hii. 844, that's why tunakula tear gas huku nje tu. Sisi ma Gen Z
Exactly. Hakuna kazi.
Hakuna kazi.
na kila kitu kwa sababu ya 844 imechangia sana. Juu tulimit tukajua we can only make it in life tukipata A. Mimi niko na D minor Siamini naweza. Sasa hata mtu ambaye alipata E, ndio mpate tu kwa nyumba, mwambie nataka kupea kazi, atakwambia siwezi.
Yeah.
Atakwambia tu leta hata hiyo, hata hajajaribu. Atakwambia tu hawezi kwa sababu abebekiwa kubelieve.
Yeah, true.
Yeye si wa huko.
Yeah.
Juu lakini msidharau 844 ilisaidia pia because unaona saa ile kuchoma shule kichwa inasaidia maandamano.
Tulikuanga
But sasa hivi
Unasema ilisaidia wajenzi wenye wanaandamana.
Hawa imewasaidia.
planning for the next. Now mimi niko na filaje, is education important? Because mimi najiuliza, mimi najiuliza hivyo juu. Listen, angalia, look at my point.
sikia, tulikuanga na teacher mwingine hapo wa chemistry.
Look at my point.
Alikuanga anaingianga class, anaambia watu wachore graphs. Wewe unachora yako inaenda huko, mwingine anachora yenye inaenda hivi, mwingine anachora. Sasa akuja kuangalia yako, anachukua hiyo kitabu, si dirisha imefunguliwa, anarushia hapo kwa dirisha. Alafu unajua sprinkler iko huko nyuma inafanya pss, pss. Sasa kitabu na kesho anataka hizo notes. So alitupia hapo. Sasa huyo teacher alikuwa anatuambianga vile ulikuwa unasema. Alikuwa anatuambia apparatus zikikushinda kushika kwa hii shule au utashindwa kushika kichungi kwa hoteli.
Wow. Yes, no.
Listen, so, because maybe
Next.
Sio poa.
one thing I know ni I'm asking that because unajua world do change daily, si ndio? Na nimesikia mwingine akisema ati vitu kama vector hazijamsaidia. So right now isaidii. That's the truth. Mimi saidi nilisoma vitu mingi sana, but then mimi nilikuwa
Babangu hadi alijinyima akanibaia simu turi. Kwa hivyo hapo,
ulikuwa na hadi mimi nilikuwa na hiyo. So mimi nakumbuka like right now mimi naangalia because at the end of mimi sasa, for example, mimi okay, luckily Mungu ni mwema. Mimi nilikuwa wale performance boy.
Above expectation.
Above expectation.
How?
Nilikuwa hapo.
Hapo eh.
So luckily, sawa. And I did so well. Like, at in my college ukiangalia I did so well. But so ukiangalia like 90% of everything I learned in school haija apply mpaka sasa kwa life yangu. Maana mimi I wanted to be a lawyer. That's the truth. Sawa. Na I can be a lawyer, sawa. But by the time na after form 4 aspect ika change, nikaanza kupenda camera. Ora, so I tena nikaanza kwenda kusomea video production. So, is education important? Is it because especially because if you relate it with soma uende upate kazi.
I think
I'm trying in that relation. What is education? Inafaa ikuwe ya kusaidia kwa life ama kupatia kazi? Unajua what is the idea of education?
I think inasaidia cause for example like in your case ulikuwa unataka kuwa lawyer, si ndio? But sasa ukaanza mambo ya kamera. But sasa you see hata bila kuwa lawyer bado unawakilisha hii side ingine. You get? Hiyo mjashika lawyer na wakili na wakilisha. But ni sawa.
You're smart, you're smart.
Oh, okay. Bana, sisi hatujasema tulikuwa wewe.
You're smart.
But my point is kuna sijuangi mwalimu utatuambia, nasikianga education kuna kaujinga inaondoanga. Ati apparently sisi wote tunakuwa tumezaliwa na kaujinga fulani na hiyo exposure pia, because mi naangalianga education as an eye opener. It is not really, it does not tell you what to do or where to go. It just exposes you to now think like someone who has actually passed through, places zenye ziko na knowledge na nini, then use that creativity. I think that is why tunaona saa hii kuna mtu anaweza tumia innovation ingine uko like, ai, huyu ni mtu ametengeneza gari na ndege na sijui nini. And it's not really, I'm not really saying education ni ile ya kupitia shule, but some form of exposure. You get, I think education mi na equate na exposure. Go and see things that
Vet. Mikono, kazi za mikono. Unapata watu huku nje wanafanya so good with that. Outside education, like mtu asisome all the way, umegraduate and then you just, okay, I'm now back in the house. Haujasaidia wewe mse at the end of the day. So tukue tu na hizo vitu zenye zinaweza saidia mtu like agro, mostly akiwa self aware, akiwa confident, anaweza jidefend, anaweza jua I can do everything, like I can become anything I want. Unaona, hiyo kujiamini is the best that can happen to anyone.
But I feel like also when you're the best thing that a parent can give a child or their child is not wealth. See, it's not the cars, it's not money, it's not at I had 50 buildings zenye nilimwachia kama zimesimama.
Yeah.
It's not all that. Discipline. Huyo mzazi akufunze how to talk to people, how to speak to people, how to approach people, how to deal with things, and how to answer people, and also how to treat people.
Yeah. Yeah. Yeah.
That is the best gift that a parent can leave, anaweza kuacha nayo ile siku yenye yeye hayuko kwa hii dunia.
Ayuko. Yeah.
Virtues. When your parent was here, What are the virtues that you as a person learned from them?
Yeah.
What are the things that you as a girl or as a boy learned from your mom?
Yeah.
There are things that sisi as kids, when growing up, you're seeing things, and ukitoka hapo nje sasa, when you're looking for, let me say, partners, you know what you want.
Mm.
Because for example, me, if I'm looking for a boyfriend, they or rather husband, there's this thing that I want in them that my parent, or rather I saw in my house.
True. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama I want a God-fearing man, I want this and this and this, all that.
Mm.
It's because I had an example in my house.
Yes.
It's because I had an example in my house. My dad was all that. My dad has never shouted to my mom. I should not be shouting at people.
Mm.
Unaona, hizo ndo vitu zenye a parent can leave you with.
Yeah. True.
Hizo tu, nothing else.
Yeah.
Magari, hizo zote ni, let me just call them, hizo ni vanity, luxuries.
Additions. Yeah.
Ati amekuachia sijui nini, alikuachia, no. Mama yako alikufunza kuongelesha watu hivyo?
Mm.
Mama yako alikufunza kuangalia watu hivyo?
Yeah.
I see, yeah, very small kids, unamuuliza swali anakuangalia vibaya. Mimi I can pinch you. Because yes, your parent, my friends have kids.
Mm-hmm.
But huyo mtoto wake mimi nikifika hapo hata niongelesha vile anaongelesha mama yake.
Yeah.
Ati go, I won't go, eh? You will go.
Yeah.
Because mimi I'm not your mother, you will go.
Mm.
So as a parent, na English imesound vibaya, mi si mama yako, but as a parent, those are the things zenye unafaa kufunza mtoto.
Mm. Mm. Yeah.
Mi mamangu alikuwa anakaa place, nafanya kitu ananiangalia macho tu na wacha kufanya hiyo kitu.
True. Yeah.
Unaona, hizo ni vitu zenye hautafunzwa shule.
Yeah.
For education being it's important because your mom will not teach you how to manage time. Your mom will not teach you how to respect people's time.
Mm. Mm.
Those are things you learn from school. Your mom will not teach you how you're supposed to, ati unafaa kuingia class kama umevaa.
Yeah.
Your mom will not teach you grooming yourself.
Mm.
Atakupeleka ugroomiwe, yes, na atalipa na pesa yake. That's the responsibility of a parent.
Mm.
But wewe ukitoka shule, mama yako atakuja kukukalianga hapo ujigroom? Hapana. Mama yako atakuja kukukalianga hapo you treat your wife right? No.
Mm.
Mama yako atakuja kukukalia hapo upikie bwana yako? No. So there are things that you're learning from school and there are things that you're sorry.
Bwana asifiwe.
You are
You are
You're learning.
learning.
running.
I'm so sorry. There are things watu wamesoma, they do not focus on dramatic errors.
Yeah.
Anyway, there are things you're learning from school.
Hey, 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 msambie.
Hiyo ni education.
Okay.
Oh, yes.
Waambie.
There are things you're learning from school
Hiyo ina come back.
Mm.
and there are things that you're learning from your parent.
Yeah. True.
Unaona, my dad taught me that I'm not supposed to, sifai kwenda place yenye naenda kupatana na watu sijui kama nimevaa funny funny outfits.
Mm.
That's something my dad taught me.
Mm.
Sikufunzwa shule. Shule mimi nilikuwa nimefunzwa kuvaa uniform, na hata weekend nilikuwanga navaanga shati imeraruka na sweater, bora iko na kola, teacher atajua.
Mm. Mm. Mm.
No.
Mm.
So nimelearn shule,
Hey.
Mm.
kuna vitu nafunzwa shule na kuna vitu zenye sitafunzwa shule.
Yeah. Mm.
Kuna vitu utafunzwa shule na mwalimu, and if you're keen enough utajua teacher alinifunza hivi venye umesema, but sitaifanya hivi, I will do like this ndo nifikie hivi.
Mm.
Yeah, so yeah, that's my thought.
Wow.
Yeah, bado tu kwa hiyo education, kuna mtu alisema, si mtu, nadhani ni mimi, ndivyo sikumbuki ni mimi nilisema ni mimi.
Mm-hmm.
We sio mtu. Ati kuna mtu sio mtu, ni mimi.
Yeah, alisema education is not necessary but it's important. Sijui can make sense.
Mm-hmm.
It's important but si necessary. Ni kama tu maji ya kukunywa.
Mm-hmm.
Sahii imekam, mi sahii sisikii kiu, so kwangu itanimekia sense sahii, but haifanyi, ni important because ile time yangu ndahitaji, ndafaa niikunywe after all.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
So hiyo ni kama tu education, because education kitu tunafanya ina build capacity.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Vile umesema si wote akili zetu ni the same, ni venye unaamua kuitumia.
Mm-hmm.
So mtu alizaliwa akang'ethia, akuenda shule akang'ethia akakaa tu, ni mtu tofauti na mtu ameenda shule akili ikasumbuliwa ikarukaruka na vitu hivyo.
Mm-hmm. Uh-huh. Yeah.
So hiyo ni kubuild capacity Ndio hiyo akili ikuwa at work.
Yeah.
So education inafanya una build capacity fulani.
Mm.
That's unajua approach yangu kwa hii ni bora tu results. Si mwalimu ni results tu. That's why kuna different formulas kwa math, but
Mm. Mm.
Yeah.
Ni the same.
answer ni gani? So you can approach that question in any way, bora tu answer ufikie wapi.
Mm-hmm. Mm.
Education inatupea hiyo mind na capacity ya kufanya hizo vitu zote, sababu kama unasoma upate kazi alafu
Mm.
True.
Yeah.
because after kazi bado kuna maisha.
Mm.
Kama ni hivyo basi na maisha tushapata kazi tujiue, tumemaliza, tumeachieve.
But then there's a time my dad was disciplining my younger brother.
Mm-hmm.
So brother yangu anatandikwa. Babangu anamuuliza, "Unasoma ufanye nini? Nikupeange pesa?"
Oh, ai, wow.
Okay, recently.
Anachapwa. Anauliza, "Unasoma ufanyange nini? Nikupeange pesa, daddy?" Ai, babangu akaona huyu ndaua.
Yeah, that was not the right way to nini.
Ae, akamwambia juu brother yangu alikuwa anasema anaenda shule na aendi shule.
Mm-hmm.
So baba yangu akaanza kumtandika hiyo siku. My brother was beaten.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa anaambia babangu, mi unanisomesha nikupeange do, na kama unisomeshi nikupeange pesa, mi sijui mbona basi nasoma.
Mm. Unasoma at the end of the day.
So my dad told my brother, "Mimi sikusomeshi unipe pesa ama unisaidie, na kusomesha ndo wewe ujisaidie wewe mwenyewe as a person, si unisaidie mimi.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Mimi hata mkitoka hapa muende kuishi maisha yenu, niachwe hapa na mama yenu, life will still be the same.
Mm.
Like, kwanza it will be easier juu nikinunua unga ya kilo 2 ninakula hata a whole week juu tuko tu sisi wawili.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
But sasa you're here, we have to eat that unga for 2 days because you're here.
Mm.
But sasa wewe nakusaidia uende ujisaidie wewe mwenyewe."
Mm-hmm. Yeah.
So my brother was like, "Eh." So siku hizi brother yangu ukimuuliza, "Ulikuwa unasoma ufanye nijisaidie?" Hawezi juu alitandikwa ikaingia kwa akili yake.
Yeah. Mm.
Unaona?
So inapanua akili juu kama ni speech si education nakupea, but education na perfect your speech.
Mm. Mm. Mm.
Utajua kwa baba mama, but sasa education nakuambia ku articulate words, unapanga hivi, hiyo ni education.
Mm. Yeah. Yeah.
Kuandika inakusaidia. Kama siku za maguka zetu ancestors, sio kwa wamesoma, but unaona vile walikuwa wamekaa.
Mm-hmm. Mm.
According to them, our land ilikuwa rich, but kwa sababu wana education hawajui kuapply vitu fulani.
Yeah.
So wazungu walikuja wakaona si tunaweza kuwa tu mamonkey, na that's unapata wanasemanga si ni mamonkey, sababu tulikuwa tunachezea udosi yetu, utajiri wetu, sababu tumeng'ethia ile akili iko tu pale vile tu ilitoka binguni ukamwagi ikiwekwa kwa mtoto hivyo tumeng'ethia tu hapo, utarudi hivyo.
Kuimanage. Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm.
Lakini Mungu hataki hata tukue hivyo, Mungu anataka tukue creative.
Yeah.
Eh.
Sasa ndio Adam anamwambia name animals, na anaziname hadi Mungu mwenyewe anastuka, umeita hiyo simba?
Eh. Yeah. Mm.
Na si Mungu alimwambia, hakumwambia, hakumpea leakage, alimwachia akuwe creative.
Yeah. Mm. Mm.
So hivyo ndio pia tunafaa tukue na akili. Education inatufanya hivyo.
Mm-hmm.
So education ni important, ni important.
Yeah. Mm.
Maybe si sahi but hapo mbele. Hata si unaona George of the ni George of the Jungle ama Jungle of the George?
Mm. Judge of the
George of the
George of the
jungle.
Jungle alikuwa mzungu lakini akapotea sijui
Jungle.
Yeah.
kwa jungle.
Yeah.
Akakuwa na beef kama zile vitu until akapata watu, sasa ndo akajua
Mm.
Yeah.
nafaa ni behave kama watu. Na pia kitu kingine education inasaidia hapo kwa class, inakusaidia kudeal na watu.
Mm. Mm.
Juu kwa hii maisha unataka watu.
Yeah.
So hiyo relationship ya nisaidie na pencil, sikupei na kupatia.
Mm. Mm.
Tukule lunch pamoja, hiyo ni relationship.
Mm.
So by the time umemaliza huko miaka, tunasemanga miaka ngapi? 17.
Mm.
Zile miaka zote tunamaliza kwa class, ukitoka hapo unajua kurelate na watu kule mbele.
Yeah. Yeah.
Hiyo tu kaa chini umenyamaza 40 minutes unasikiza mtu. Kuna kitu ina establish kwa kichwa yako.
Mm.
So unajua watu ukienda kule nje kuna saa unafaa ukae chini usikilize. You don't just need to speak.
Mm. Yeah.
Inatusaidia, inatushape in all areas. So to see to the academic part of it, inatushape in all areas.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Relationship, nini, zote tu inatushape.
Mm-hmm.
Yes.
Yeah, so hii discussion tukiamua kuendelea tutaendelea hadi kesho. So nadesha kila msaa aseme hapo wadi ya mwisho, kuanzia hapo kwa mic kuja hivi juu tukifungia.
So tu kwa mwisho nikanikana kufa.
Oh, you never know.
Is there something grudge?
Siku moja.
You never know hata ukitoka hapa nje.
Huyu ni mwalimu wa physics. The brain is running more than the body. Inaenda hey.
Yeah.
Mungu ni mwema.
Mm.
I just want to say, I just want to thank you by the way. I've learned a lot from each one of you. Unajua mimi nakuanga I love education when niko shule, lakini after shule nilikuwa na education sana because na feel but sasa una start listening from you and experiences ya wasee una learn a lot. Unaona? So this one was very important and I hope tuendelea na such discussions zenye zina impact Zina impact sana, unaona?
Mm.
And for those who are nyoko traumatized na mwalimu, forgive your teacher. It's not easy to forgive that, eh?
Mm. Yeah.
And teachers by the mwenye ako pale nje, hey bana, you are handling somebody's child and somebody's future.
Yeah.
By the way, be very careful with how you handle that.
Yeah.
Yeah.
Mtoi ni kama egg, unajua mtoi ni egg, unaona? Mtoi vile unamraise, ukipasua atakuwa, unajua atakuwa mess life yake.
Mm.
So for teachers pale bana, handle mtoi wenyewe vizuri, because unajua teaching, unajua one thing, teaching si job tu, teaching ni spiritual.
Mm.
Being a teacher is spiritual than just work, you know that, because umepatiwa mandate ya kuraise msee.
Mm-hmm.
Ni kama parent, teacher is a parent, no?
Yeah.
So you are raising a life, unaona?
Mm.
So for every teacher pale bana, your work is very difficult, yani, and very critical.
Mm.
So for teachers bana, fanya kazi yenu vizuri, and I'm happy. If my mom is a teacher, so I'm happy with this discussion because my So thank you so much.
Yeah. Yeah.
Thank you Muna for allowing me to be here. And God bless you na mwendelee nayo.
Karibu.
Na hope tutaonana tena siku nyingine, sawa?
Amen. Victor.
So I'll be very brief. Not for real, like you've said, I think let us also appreciate teachers for the very good work that they do. Let us appreciate the teachers who, let us appreciate more the teachers who actually understand the role that they have.
Mm-hmm.
And actually, as much as kuna wase wengine wako traumatized na walimu na the things that happened which are bad, I'm sure also kuna watu wenye walipick very positive traits from teachers.
Yeah.
Kuna mtu alilearn grooming because mwalimu wake alikuanga very clean. Kuna mtu alilearn very good articulation because the teacher was on point.
Mm.
Like, there are other things that we pick from teachers that are not in the curriculum.
Mm.
So mwalimu also, how you present yourself, the way you relate with people, that can also go a very long way in how a student is going to be even in the life to come na nini. So big up to them for that. And then in conclusion, a day in which you have not learned anything, I feel is a day wasted.
Mm.
So tusijifunge na ati ni lazima nikuwe kwa class kulearn.
Yeah.
There are very many learning opportunities out here. You can learn so much from people, from things, from God, from yourself.
Mm. Mm.
Analyze, be critical, look at, just seek out information and knowledge, and you will be grateful in the end.
Mm.
So yeah, thank you guys. It's been info. I have loved it. Asanteni sana.
Mm.
Yes, I hope to see you again soon also.
Mm.
Yeah.
I hope. Manu.
So yeah, mi naweza sema thank you very much for having this platform. Nimeenjoy sana kenye tumeongea. In the beginning nilisema I'm learning. So in this podcast nimelearn a lot, and to those people out there, as in unajua hii mambo ya grudges na like unafanyiwa kitu na mwalimu and then una hold grudge, as in ukigrow, ukiingia job, as in inakudisorient. Mi naweza sema just forgive what happened. Maybe hiyo time hauko una understand wakikwambia we want the best for you, but maybe it's true. Maybe hiyo time wewe unaona, ah, wananichukia, but unafika umemaliza shule ndo una notice maybe, yeah, so huu mwalimu maybe alikuwa anataka nikuwe hivi na hivi. He was just shaping me to be someone.
Yeah.
So don't hold those grudges. Kama uliona ulifanywa hivyo kitu na ikakuhurt, just forgive, forget, uli move on. Sahii unafanya kazi, kuna job. Yeah, and focus on what you want to be. Identity ni important sana. And yeah, usikue misled ati mwalimu anakuwa hivi and then unasema ati because of mwalimu nina drop hii subject ama kitu kaa hiyo. Just focus on what you are studying and inaweza kusaidia sana kwa maisha yako in the future.
Mm. Mm.
So yeah, thank you so much and Mungu awabariki. Yeah.
Hey.
Yeah, mwalimu.
Yeah, man.
Yes, thank you. Thank you so much for the opportunity. Hey, it has been a while since nikuwe kwa such a discussion. So hata nilikuwa nashindwa ndaambia watu nini, but thank you for giving me this chance.
Mm-hmm.
Si take for granted because I know hiyo yote tumeshare, two or three people watasaidika hapo nje.
Yeah.
Na maybe uko hapo nje, wacha tu ikuwe pia ni bidii yako. Usitake watu wakujue zaidi venye wewe unajijua.
Mm.
We ng'ang'ana tu, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana kabisa uweze kujijua. Juu tulianza tukisema identity ni kitu ya muhimu. Ukiweza kujua identity wewe ni nani, mtu hawezi kuletea kitu kingine akwambie wewe ni hiyo. So wewe anza kujijua. Jua hata mambo ya education na kila kitu hiyo tumeongea, high school, everything. High school nadhani ni pali unafaa uende ikusaidie kujijua. Ndio kusaidia yani kusaidia kujijua wewe ni nani.
Yeah. Mm.
But pia high school isikufanye ujue ama ujijue ki high school, because kuna vitu zingine unafanya kwa high school si necessarily wewe ulikuwa unafanya sababu ya environment na sababu ya kila kitu iko hapo. So wewe tu jua zenye ni zako, zenye zinaweza apply kwako, zenye haziwezi apply sipite tu. Wewe zenye zinakujenga zikujenge, zenye zinakubomoa usiziache ndio usibomoke, na itakuwa iko sawa. Kuna kitu kingine kweli, na tujitume, tusing'ethie, juu kung'ethia tutakuwa mistaken kama watoto special. Tujitume. Yes, alafu another opportunity kijipresent ya such a discussion, nitakuwa available.
Yeah.
Tutakuita.
Nadhani tunafaa tusaidiane sisi wote.
Special.
Bado tujafika ndo tunazidi kufanya nini?
Yeah.
Juu destination inakwanga wapi?
Kuendelea.
Tumesema destination si kazi, destination si nyumba mzuri, destination ni marriage bado, destination kupata watoto wengi bado, destination ni wapi? Ni mbinguni. So bado tuko kwa hii safari. Kama bado tujaenda mbinguni, tuko kwa hii safari.
Yeah.
So
Yeah.
Kabisa.
thank you.
Kabisa.
Ah, nice.
Betty.
Yangu ni kusema special thanks for another opportunity ya kukua hapa. Of course, inakwanga always a pleasure kukua na you guys because I also learn a lot pia. The next ni kusema tu like watu waembraceane. Like don't be too quick to point out weaknesses za msee. Just embrace their strength. Get to know what's their strength and run with that. Let's embrace each other. We nurture each other. Mahali unajua unaweza saidia mtu, go on with it. It's best ukumbukangwe kwa kitu mzuri ulifanya than kukumbukwa kwa zile vitu mbaya mbaya. Yeah, so let your legacy be good and purpose to be a blessing everywhere you go.
Mm.
Yeah.
Hey.
Amen.
Yeah.
Dada, sorry, Monica.
Hallelujah.
Umenita danda. Ati danda.
Purpose to leave a legacy.
Huyu atazaa mtoto amshangazi.
Tumeambiwa saa hii.
That's not love.
Hata nitafuta nimtemee mate, nishakwambia. Anyways, well, yeah, school really taught me a lot of things. Naweza sema hivyo. First of all, confidence, public speaking. Nilifanya shule the first ever. Then church. No, juu church ilikuwa mandatory by the way. Yeah. And nili make the best, best, best. Na hizo friendships nili make high school, nilikuwa nasikianga teacher akisema ati these friendships hata zita last. Ziko tu hapa for 4 years and then when you're gone, that's it. True to their word, by the way.
Mm.
Yeah.
There's someone that knows how to keep friendships. It's me. It's me. I talk to people I used to talk to when I was a child, like when I was growing up. But sasa sahi unafika high school unapatana na watu and umse the only thing that is making you the same ni uniform. Haujui huyu mtu baba yake ni nani, lakini umepatana na the daughters of who's and who's. And your dad is just a normal preacher. No. Yeah, but I feel like school really taught me, akiliona shrub guy. It taught me a lot of things.
Umesema tusi notice.
Poleni.
Kana hala.
Nililearn kugive shule. Nililearn kugive shule. Tithing nililearn shule because my dad taught me that.
Mm-hmm.
My dad is so heavy on tithing and giving.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Babangu alikuwa ananikauntia hii term iko na Sundays ngapi?
Mm-hmm.
10. Na unakuja midterm lini? So ni 10 ndo ukuje midterm. Ananipatia 20 bob 10. 20 bobs like 10.
Mm-hmm.
Alafu ananiambia tithe mtu anatoanga akifanya kazi akapata pesa.
Mm-hmm.
So if anything, me I would just say, like, as a parent or yeah, as a parent, that one thing you can leave a child with ni that. Me, my dad has taught all of us about giving and tithing.
Mm-hmm.
My brother used to work for like a week, and that week my brother, mi unajua hata inanishangazanga because my brother is one don't care of a man. Like yeye tu ako ana cruise along life. But my brother used to work like for a week, alafu ana tithe. Hadi nashanga. And those are things that your CRE teacher won't teach you that, but your parent will.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, so I feel like hata ukienda shule, ukiwa home, you're learning. Everywhere you're learning. You just have to be open to learning new things because your parent is teaching you how to be yourself.
Yeah.
But shule una learn how to deal with, how to like increase your self-esteem. That's what you're learning in school. Your parent is teaching you how to believe in yourself and do things as you.
Yeah.
But shule una learn vitu mkiwa wengi. So ndo just exclude ni wewe peke yako. So final words, if you want to go far, if you want to walk fast, walk as a group. But if you want to go far, walk alone. I'm so smart.
Wow. Wow.
Yeah.
Wow.
Wow. Wow.
Beyond expectation.
So I think hivyo ndo venye tunamalizia.
Ana kitu ya kusema moja. Acha niseme. Nafeel tu niseme.
Sema.
Hiyo story ya umesema stories pia Masi ya kusema ya kufind X imenibamba sana. So nika imagine unafundisha feminist kufind X. Yes.
So guys, see you next time.
Maliza, maliza.